Kuweka IEBC ndio wajaribu kuona kama watazuia elections kufanyika 2027. Hiyo tunawamulika sana. Sasa hivi tunaongea hakuna kijana hata mmoja amesajiliwa katika orodha ya kupiga kura kwa miaka 2 ambayo imepita. Hii wiki inakuja tunachangamkia hiyo maneno na hata hiyo tunapeleka kotini. Ukiangalia tena wanataka kudisenfranchise our judiciary. Tunajua ya kwamba wanaona ya kwamba Martha Koome aliwasaidia kule mbele, lakini huko, I mean, aliweza kusimamia ukweli 2022. Sasa wanajua ya kwamba kule mbele atasimamia ukweli. Sasa wamempangia wamtoe kabla 2027 ifike, na hiyo yote tunaelewa. Tunajua ya kwamba pia watu wetu ambao walidanganywa wamtoe Riggy G, wakaambiwa ya kwamba watafanyiwa project. Saa hizi kuna maswali magumu sana watajibu. Tuliona kule Lamu siku ya jana, mkutano iliitwa ya wabunge wote wa kule Lamu, isipokuwa wabunge ambao wamechaguliwa ambao wako na majina inafanana na majina ya mlima, hawakuitwa kwa ule mkutano. Na kukasimama mbunge mmoja pia akasema yeye ni acting MP wa Lamu West. Na tena wakasema ya kwamba wanataka kuwatoa wale watu wetu wako kule Lamu. Na kulikuwa na Duale amekaa hapo na ni waziri wa serikali. Duale, mimi nataka nikuulize, wewe ndiye uliyemtuma ule mbunge kwenda kusoma atatoa watu wetu kutoka kule Lamu? Na ni kazi gani ambao mnaifanya hii ya kujaribu kuchochea watu wetu ambao mmechaguliwa na mmekataa kusimama na ukweli? Tunawaambia wabunge ambao mmechaguliwa, sasa mmekaa pale, tunapigwa, watu wetu wanapigwa, na mmekaa chini mnapiga makofi. Kwani nyinyi mko namna gani? Mliambiwa mtoe Riggy G, mtapewa project. Iko wapi project saa hizi? Mimi nataka kuambia mtu wetu hata mmoja akipata shida, nyinyi ndiye mtakaoulizwa na damu yao iko katika mikono yenu. Ya mwisho, Your Excellency, tunagojea sana na hamu ile matangazo ambayo utatupatia mwisho wa mwezi huu. Lakini mimi ningependa kuuliza Your Excellency, ukitupatia lile gari ambalo unataka litupeleke huko mbele, mimi nataka kusema kwanza usitupatie number plate. Gari litoka lakini number plate isifanye nini? Isitolewe. Hawa ni wakora, Your Excellency. Kwanza waja pia tuwaweke hivi hivi hivi, number plate tuwaonyeshe kule mbele. Tukianza kwanza tujue vile tutaenda, ndio mambo mengine tuambie kule mbele. Asante sana, Mungu awabariki, nawapenda sana na salamu za Mukurweini.
Thank you, thank you. Hiyo ndio sauti kutoka Mukurweini. Na sasa mkiniruhusu nitamwalika mbunge rafiki yangu kutoka jiji ya Nairobi, anaitwa, unamjua Amos Mwago? Haya, Amos Mwago, karibu.
Thank you. To the members of the clergy, the leadership of the church, my next president, Riggy G. Si tumeambia mambo ya fresh start. Tumeachana na mambo ya deputy president. Tunaanza fresh start ya kwenda presidency. Si ni kweli? Mwathani agocwo.